Viongozi na watendaji wa serikali na mashirika, zingatieni sheria ya upatikanaji wa taarifa ya mwaka 2016 na ondoeni ukiritimba katika swala la upatikanaji wa habari ili wanahabari wawezeshwe kupata taarifa sahihi na wafanye kazi zao kwa ufanisi wa hali ya juu. Wakuu wa taasisi, weka mazingira mazuri na wezeshi kwa waandishi wa habari kuzingatia weledi na kurahisisha upatikanaji wa taarifa muhimu kwa ngazi zote za jamii. Vyombo vya habari viunde madawati maalum yatakayoratibu masuala ya mabadiliko ya tabianchi. Madawati hayo yatafute rasilimali fedha zaidi kwa ajili ya kutekeleza mpango wa mafunzo ya waandishi wa habari kuhusu kuandika kitaalamu masuala ya mabadiliko ya tabianchi na madhara yake kwa taifa na ujumla wake. Swala hili likamilike ili katika maadhimisho ya siku hii yajayo mwakani tupate taarifa ya utekelezaji wake. Sote tunatambua kuwa uandishi wa habari za uchunguzi unahitaji rasilimali fedha za kutosha kwa ajili ya kutoa mafunzo na kuifanyia kazi taarifa yenyewe. Niwaombe sasa wadau wote mlioko hapa na wadau ikiwemo taasisi za kiraia, mashirika mbalimbali ya ndani na nje ya nchi kushirikiana na vyombo vya habari hapa nchini ili kufanikisha utafiti na uandishi wa habari za uchunguzi na kuvisaidia vyombo vyetu vya habari kukua kitaaluma, lakini vile vile kiuchumi. Wizara Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na kwa pamoja na Wizara ya Maendeleo ya Jamii zihakikishe uwepo wa uwiano baina ya juhudi zao na ukamilishaji wa awamu ya pili ya mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Hii itasaidia ushughulikiaji wa changamoto za mashambulio ya kimwili kwa waandishi wa habari, hasa wanawake. Wanahabari wote zingatieni uzalendo, uweledi na maadili ya taaluma ya uandishi katika kutoa mchango chanya kwa jamii. Kinyume chake, tasnia ya habari inaweza kuwa chanzo cha kufifisha maendeleo na hata kuhatarisha amani, umoja na mshikamano wa kitaifa na kuwa chanzo cha kuporomoka cha tamaduni, mila na desturi zetu. Vyombo vya habari vinayo nafasi kubwa ya kuitangaza nchi yetu pamoja na kuijengea taswira chanya kimataifa, kama ambavyo sasa tunaona taifa letu lina taswira chanya kimataifa. Hii ni kazi yenu. Pia vyombo vya habari vimekuwa na mchango mkubwa katika kuhamasisha mipango mbalimbali ya serikali kama vile uwekezaji kwenye sekta mbalimbali, kutangaza vivutio vya utalii, na leo tunashuhudia idadi kubwa ya watalii baada ya kuwa mmetangaza sana, na kuchangia katika kuinua uchumi wa taifa letu. Na kwa niaba ya serikali na wananchi wote wa Tanzania, sina mashaka katika hili. Nataka nitumie nafasi hii kwa niaba ya serikali kuwapongeza wanahabari wote nchini. Hongera sana kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya.